Kesi ya mauaji ya aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya uchimbaji madini ya dhahabu ya Geita GGM Milembe Seleman imeanza kunguruma leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Geita kwa mashahidi wa upande wa Jamhuri kuanza kutoa ushahidi. Milembe Seleman mwenye umri wa miaka 43 aliyekuwa mfanyakazi wa kitengo cha ugavi katika kampuni ya GGM aliuawa Aprili 26, 2023 kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kichwani, usoni na mikononi, mauaji yaliyozua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Katika ushahidi wao mahakamani hapo leo Jumatatu Aprili 8, 2024, shahidi wa pili na watatu wameeleza namna simu za marehemu Milembe zilivyopatikana kwenye shimo la choo. Mashahidi hao ni shahidi wa pili mwenye namba H4050 Koplo Philemon anayefanya uchunguzi wa kisayansi wa makosa ya jinai na Noel Ngasa, mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole. Akiongozwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali Merito Ukongoji, Koplo Philemon ameieleza mahakama kuwa Mei 7, 2023 alipokea maelezo kutoka kwa mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa kisayansi ACP Geoffrey akimtaka kwenda na mtuhumiwa eneo alodai alitupa simu za marehemu. Koplo Philemon ameieleza mahakama kuwa akiwa na mshtakiwa watatu Genja Deus Pastory walifika eneo la Mwatulole na mshtakiwa kuwaonyesha eneo la shimo la choo alikotumbukiza simu hizo. Ameeleza kuwa baada ya kuona eneo hilo walilizungushia utepe, kisha wakatafuta mafundi waliobomoa shimo hilo, kuzama ndani ya shimo na kutoa simu mbili aina ya iPhone na Samsung. Koplo Philemon amedai baada ya kupokea simu hizo aliziweka kwenye vifaa maalum na kumimina kimiminika cha kukausha na kuua bakteria kisha kuziwasha, lakini simu moja haikuwaka. Hata hivyo, amedai kwa msaada wa ndugu wa marehemu alithibitisha kuwa simu hizo ni za ndugu yake na akajaza fomu ya upekuzi iliyoshuhudiwa na mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole, ndugu wa marehemu na watu wengine watatu. Akihojiwa na wakili wa utetezi Liberatus John anayemtetea mshtakiwa wa kwanza alitaka kujua kama kuna mahali alipojaza rangi ya simu alizotoa chooni. Shahidi amejibu kuwa hakuna. Wakili mwingine wa utetezi Laurent Bugoti alitaka kujua aina ya choo zilipotupwa simu na shahidi kueleza ni choo cha shimo cha kuchuchumaa chenye bomba, lakini alipoulizwa uhusiano uliopo kati ya mshtakiwa na mwenye choo, shahidi huyo amedai hajui. Kwa upande wake, shahidi wa tatu ambaye ni Ngasa amedai kuwa Mei 7, 2023 saa 2 asubuhi alipokea simu kutoka kwa askari wa polisi waliomtaka kwenda eneo alikotokea mauaji ya Milembe kwa kuwa mtuhumiwa alikuwa anakwenda kuonyesha sehemu simu za marehemu ziliko. Amedai kuwa saa 5 asubuhi askari polisi wakiwa na mtuhumiwa aliyemtaja kwa jina la Genja Deus ambaye ni mshtakiwa watatu katika kesi hiyo aliwaongoza hadi nyumbani kwa Martha Kaswahili na kumkuta mtoto wa mwenye nyumba aliyefahamika kwa jina la Anastasia Gervas. Shahidi huyo amedai kuwa askari walimtaka mtuhumiwa kuonyesha simu zilipo na kwamba mtuhumiwa aliwaongoza hadi kwenye shimo na kuonyesha bampa la shimo la choo. Amedai kuwa polisi walitafuta wazamiaji watatu walioingia ndani ya shimo kwa kutumia kamba na akatoa simu mbili aina ya iPhone na Samsung. Ngasa amedai baada ya kutolewa simu hizo, askari polisi walitoa fomu ya upekuzi na kusaini kama shahidi. Shahidi huyo akiwa mahakamani hapo amemtambua mtuhumiwa aliyewaongoza kwenda kuonyesha alikoficha simu hizo ambaye ni Genja Deus Pastory. Akihojiwa na wakili wa utetezi Bugoti, shahidi huyo ameeleza wazamiaji hao walioingia chooni wawili walikuja na askari huku mmoja akitoka kwenye mtaa huo wa Mwatulole. Shahidi huyo ameeleza kuwa wazamiaji hao waliingia na nguo zao, lakini walijipaka kitu kama mafuta ya taa na kwamba hawakukaguliwa kabla kuingia ndani ya shimo. Wakili Eric Lutehanga anayemtetea mshtakiwa wa nne alimtaka shahidi huyo kutazama simu alizodai zimetolewa ndani ya shimo na kutaka mwambie rangi na majina. Katika majibu yake, shahidi huyo amejibu kuwa simu ya iPhone ilikuwa nyeupe tofauti na nyeusi alivyosema awali, huku ya Samsung ikiwa imeandikwa Tecno badala ya Samsung kama alivyodai awali. Shahidi wa kwanza, mkaguzi msaidizi wa polisi ASP Festo Kijava, alieleza mahakama kuwa Aprili 26 asubuhi alipokea simu na kuelezwa kuwa kuna tukio la mauaji Mwatulole, akatakiwa kwenda. Alipofika alikuta mwili wa mwanamke ndani ya nyumba iliyokuwa haijamalizika kujengwa. Ameeleza kuwa mwili huo ulikuwa una majeraha mbalimbali ikiwemo sehemu ya nyuma ya kichwa, mkono wa kulia kiganja kikiwa kimetenganishwa na mkono huo, na mkono wa kushoto kidole kimoja kikiwa kimekatwa na kitu chenye ncha kali.
Shahidi ameeleza majeraha hayo yalikuwa makubwa huku damu nyingi ikiwa imetapakaa chini na kwamba wakati wa ukaguzi walibaini chupa ya Fanta ikiwa na kimiminika kama maziwa pamoja na damu ukutani. ASP Kijava ameeleza kuwa baadaye alichukua sampuli za damu kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba pamoja na alama za vidole kwenye chupa walioikuta eneo la tukio. Mbali na Genja, washtakiwa wengine katika kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023 ni Deifati Maunga mwenye umri wa miaka 30, Safari Lubingo mwenye umri wa miaka 54, Musa Lubingo mwenye umri wa miaka 33 na Cecilia Macheni mwenye umri wa miaka 55, ambao wote kwa pamoja wanakabiliwa na shtaka moja la kumuua Milembe Selemani. Washtakiwa hao wanatetewa na wakili Liberatus John ambaye anamtetea mshtakiwa wa kwanza, Laurent Bugoti anayemtetea mshtakiwa wa pili, Elizabeth Msechu anayemtetea mshtakiwa wa tatu, Eric Lutehanga na Yese Lubanda anayemtetea mshtakiwa wa tano. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.